Mama, hivi huyu mwanaume ananichukuliaje? Yaani anaona kama mimi toi lake. Kweli mama, inawezekana? Unajua Sam, sijui hata nikwambiaje mama, amenipiga jana usiku. Yaani utasema sijui anapiga ng'ombe. Kisa tu eti nimechelewa kurudi. Mama, huyu mwanaume nadhani kuna kitu ambacho ananitafutia mimi. Sikiliza nikwambie mama yangu, mimi sio mbaya hivyo. Na wala Linda siwezi kugeuka adui kiasi hiko. Kama amekosa hela, akubali amekosa pesa na hawezi kuwa na watoto wazuri. Sio lazima ang'ang'anie kuwa na mimi Linda. Anaweza akatafuta mtu mwingine akawa naye, lakini sio mimi mama. Nataka umweleweshe hilo, aende zake. Mimi nimepata bwana mwingine ambaye atanioa, bwana mwenye pesa, bwana ambaye kidogo ana unafuu. Sasa yeye atanisaidia nini sasa hivi eh? Ana kazi ya kuniambia kila wakati mimba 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 mimba. Hiyo mimba gani? Tutalea.
Hivi we mtoto, tokea umeanza kuwaza au wanaume wenye pesa wamekusaidia kitu gani? Pesa iko mfukoni mwanaume, mwanangu, wewe unaipataje? Zaidi ya kula, zaidi ya kwenda kulala sehemu nzuri, umebadilisha maisha ya nani? Hata ya kwako tu mwenyewe umeshindwa kubadilisha. Linda, huyu Samu mpaka anakupiga, ina maana bado anakujali. Badilisha mienendo yako mapema. Yawezekana ukaja ukafanya makosa. Kila mtu ana kasoro zake katika hii dunia. Ukiona umeweza kukaa na mtu vizuri, mkapendana na mkajaliana, huyo ni mume wako. Linda, tatizo la wewe mwanangu, huangalia hata makosa ambayo amefanya mama yako, wewe ukayasaisha. Unaenda tu ili mradi umeenda, lakini angalia isije ikawa muda umepita. Najua mama yako kuna mahali nimekosea katika kukulea, lakini usiitumie kama fimbo ya kuni.
Mama, mimi sio kama wewe, sio kama wewe kabisa. Mama yangu, niangalie mimi. Mimi sitaki maisha ya umaskini, lakini mama wewe uliyataka, na ndio maana tukaishi maisha ya umaskini. Hebu angalia, hatuna marafiki, hatuna jamaa, hatuna ndugu, wote wametutenga kwa sababu hatuna pesa. Kila mtu ukimpigia simu anaona kama vile unataka kumuomba chochote. Yaani ukienda kwake anaona kama umekuja kumuongezea shida. Hakupi hata muda wa kuweza kuzungumza nawe. Nani anataka maisha kama hayo? Maisha ya kukimbiwa na kila mtu. Mama, hata kama tuna mikosi na laana, sitokubali mikosi na laana iendelee. Umasikini kwangu hapana. Mama, huyo Samu mimi kwa sasa hanifai. Nilimpenda kipindi ana pesa zake, sasa hivi hana chochote tena. Akiingia katika njia yangu, mama, nitamuondoa kama upepo, kama upepo, na wala hata sitojali kabisa. Umwambie.
Linda, naona umeshaweka akili yako sehemu ambapo unataka kuwa, lakini kumbuka kitu kimoja mwanangu, katika haya maisha utapambana na kila kitu. Usipoweka akili yako vizuri, dunia itakupeleka. Linda, mimi mama yako nilivyokuwa na umri kama wa kwako, nilitamani kila mwanaume, lakini walinifikisha wapi? Waliniacha na wakanigaragaza, na mpaka leo hii unaniona niko bado kwenye sehemu ile ile. Nilikupata wewe na ndipo maisha yangu yakabadilika, nikaamua kukupambania wewe mwanangu. Linda, mwanaume anayekupenda utamwona kwa vitendo vyake, utamwona namna ambavyo anavyokuchukulia, utamwona namna anavyokubeba na sio vinginevyo. Mwanangu, kama unachagua njia yako, haya, niseme nini wakati umeshapanga?
Vipi Andrea mwanangu, mume wako ameweza kula? Anaonekana amechanganyikiwa sana. Mjali sana Larry. Andrea mwanangu, hiki ndo kipindi ambacho unahitaji kuwa karibu zaidi na mumeo. Anaonekana amechanganyikiwa, tena amechanganyikiwa sana. Hakikisha kwamba anakula na tusije tukawa tunamzika mama yake huku tunampeleka hospitali. Ye na mama yake walikuwa na ukaribu sana, hata kama mama yake alikuwa na tofauti na yeye, lakini walizimaliza na wakakaa vizuri, wakazungumza vizuri, wakapatana. Hakuna kitu kikubwa kama hicho. Mama yake mwenyewe alikuwa anakubali kuweza kupambana kwa ajili ya mwanaye.
Sasa kwa nini mtoto asipambane kwa ajili ya mzazi? Andrea, mumeo anakuhitaji, tena anakuhitaji sana mwanangu, sana, zaidi ya sana. Tafadhali.
Naelewa mama kwamba ananihitaji. Nimembembeleza, amekunywa uji kidogo. Leo ni lazima awe na uchungu. Ndo kwanza mama mkwe tumepata taarifa zake. Tunasubiri hao ndugu waweze kuja ili tuweze kujua ni siku gani ambayo tunamzika mama. Lakini itakuwa ni kesho ama kesho kutwa, na hisia hivyo. Hatuwezi kwenda zaidi ya hapo. Mama, naelewa upendo wa Lari kwa mama yake. Nilikuwa nawaona, naona jinsi mama mkwe akizungumza na mwanae anavyomwambia. Nilikuwa naona kila kitu mama, lakini pia alinipenda hata mimi. Hicho ndo ninachomshukuru Mungu. Baada ya zile sekeseke zote tulipatana. Na namwombea Mungu amrehemu na ampunguzie adhabu ya kaburi. Mama mkwe ameenda wakati bado tunamhitaji. Lakini tutafanyaje sasa?
Adela, ningependa kuelewa kitu. Ulisema kwamba ulikuwa unatembea na mzee mmoja anaitwa Daudi. Ukasema ana pesa sana. Ukasema alitangaza kwamba anamtafuta mtoto wake. Ukanionyesha ile taarifa. Kuna kitu ambacho hakitoki kwenye akili yangu. Natamani kumjua huyo mzee. Natamani kumuona huyo mzee. Natamani kuzungumza naye. Na sijui kwa nini, lakini nafsi yangu mimi inanituma niweze kuzungumza naye. Adela, unaweza ukanielezea kidogo kuhusiana na huyo mzee? Tafadhali. Adela, nahitaji kumjua huyo mzee. Nahitaji sivyo kawaida. Nikishamfahamu huyo mzee, nitakuja nitakwambia katika akili yangu kuna nini. Lakini ama unaweza ukanielekeza kwake, nikaenda kumfuata mwenyewe ili niweze kuzungumza naye, kwa sababu wakati mwingine watu wengine hupenda hawapendi. We Paula, we Paula, umeanza kunizunguka dada yako. Unamtafuta huyo mzee wane? Mzee mchafu kama kitu gani? Ama na wewe umeshamtaka huyo mzee? Ama na wewe umeanza kazi chafu? Eh? We Paula, sikiliza nikwambie, huyo mzee mshenzi tu kama washenzi wengine. Amtafute mtoto wake wapi? Eh? Angekuwa anamtafuta mtoto wake angekaa na vitoto vya watu ndani kama mke wake. We ako katoto anakoishi nako, kale katoto ulikaona? Huyo mzee unamjua? Mzee kaenda makamo, ambao ni saizi zetu sisi ama za dada zetu sisi. Lakini mzee anatembea na katoto kadogo ambako kalitakiwa kawe shule. Eh? Hako katoto kamekuzidi umri kiasi. We Paula, we. Lini umeanza mambo hayo? Usiniambie. Usiniambie kabisa. Mzee Daudi, mshenzi kabisa yule takataka. Mshenzi wa tabia. Ukuta alishatembea naye kwa sababu namna anavyodokoa watoto wa watu. Huyo anayemtafuta mwenyewe ukuta alishatembea naye, ama ndo alishapitaga huko zamani. Mzee muhuni yule, kama ana magonjwa sijui. Sijui, nakwambia. Ni kweli Adela, lakini ningependa kumjua. Tafadhali sana, naomba unisaidie, napenda kumjua. Na pole kwa yote yaliyokutokea. Inaonekana huyo mzee ni mchafu sana. Lakini Adela, wewe umekutana na watu wengi katika hiyo biashara yako. Kila wakati nakwambiaga dada yangu, hiyo sio biashara nzuri. Unakuwa unawawinda wale wenye pesa. Unakuta wengine wana maradhi yao. Utakuja kufa dada yangu, na utaniacha nitabaki mwenyewe. Sio kwamba namtaka huyo mzee kwamba na mimi nipite naye, hapana. Nataka tu nimjue. Nijue kwa nini ameanza kumtafuta binti yake sasa hivi. Nijue huyo binti yake alikuwaje. Yawezekana unaona wametangaza dau pale. Yawezekana nikapata chochote. Huwezi kujua. Eh? Adela, tunahitaji hiyo pesa tuweze kupata. Lakini ni lazima tusaidie kusolve
Mamdogo, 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 kalas. Mamdogo, ulazwe mahali pema peponi. Nilijua tu mamdogo utaondoka. Nilikupa sumu ya kufa taratibu, na wala hata hukugundua, na wala hakuna aliyegundua.
Oh my God, nimewini kende. Adui wangu namba moja, goodbye. Bye. We are saying like goodbye. Mamdogo, ulifikiri kwamba unaweza ukaniweza mimi? Naweza nikawa gerezani, lakini sina akili za kiduanzi kama unavyodhani. Mamdogo, ulale mahali pema peponi. Pressure ta. Ah. Hujui ni namna gani najisikia furaha. Ii, mamdogo, sipo hata kukulilia kinafi. John, mkisha maliza kuvutana katika huo msiba, mtaniambia ni lini ambapo mnazika. Wacha mi niende kule kwangu nikapatizame mwanangu, lakini sio kwamba nakukimbia kipindi cha matatizo, hapana. John, nimeona niende kule kwangu. Mkishaweka mambo vizuri na huyo baba yako, tafadhali sana mtaniambia lini mnamzika Abi. Najua amekuwa na makosa mengi, lakini hiyo haitufanyi kwamba eti tushindwe kumzika. Binadamu tunazikana, hata kama angekuwa ni mwizi akawa ni nani, tungezika bado. Kwa hiyo mwanangu, mimi nimekuachia uwanja, utakaa na baba yake, utazungumza naye, muone ni namna gani ya kufanya. Hamwezi mkawa mnavutana, maiti iko mochwari, mnachovutania ni kitu gani wakati wa kufa tayari ameshakufa eh? Hakuna kitu chochote. Huyo baba hata akienda kushtaki hakuna lo.
Mama, mimi nikakae na yule mzee kichaa, yeye ndo ataamua mwenyewe kama atamla nyama ni sawa, si mtoto wake. Mama, mimi siwezi kwenda eti nikasema naenda kukaa na yule mzee kichaa. Yule mzee kwanza akili yake kwanza imekaa kizamani, vitu anavyovizungumza hata vipo katika hii dunia. Mama, mimi nikisikia Abi anazikwa nitakwenda kuzika, lakini sio kwamba eti niende pale eti nikapange na yule babake nani. Mama, tafadhali sana, kama aliweza kunikataa nikiwa mdogo, atanikubalije nikiwa mtu mzima na ndevu zake zile? Yule mzee anaonekana na roho mbaya, mama yangu, na mimi siwezi eti nikajitolea kwa mzee ambaye ana roho mbaya. Ni nini ambacho natafuta? Mimi ni baba, ni Johni, ni kaka wa maisha yangu. Yule hawezi kuniambia kitu chochote bwana. Hiyo maiti atajua nayo mwenyewe, ni mtoto wake. Mimi nilimpenda Abi, angenipa nafasi ya kuweza kumzika Abi kwa heshima ambayo angehitajika kuzikwa, sio kuanza kunikaa na kunipigia kelele mimi, mara nimemuua, nimemuua na nini, nimemuua na nini?
Hivi we Madam Kikoti, sikiliza nikwambie, unajua wewe ndo umenisababishia matatizo yote haya. Yaani ule baba jana alikuwa nipige sijui mkuki wa kalio, sijui sasa hivi hata hiki kiuno kingekuwaje. Yaani ule baba kama sio mwenda wazimu ni simba, lile ni simba. Yaani lilitaka linile makalio yangu, yaani lilitaka liapurusue. Sikiliza nikwambie Eva, yaani mimi naona maisha yangu ni kama yameishia. Wewe unaenda kazini umevaa full suti, so kumbe sio full suti. Unajua hata umaskini unaweza ukakuonyesha kwamba mtu amevaa kumbe niko kiguo na kajinsi. Yaani mimi hata sieleweki. Sikiliza nikwambie Madam Kikoti, sikiliza nikwambie, ina maana ulivyoongea na huyo bosi, yeye amesemaje? Hakuna kazi kabisa kule Joseph Enterprise, arudishe hapo eh? Unajua ukiwa unachezea kazi, ukiwa huoni umuhimu wa kazi, haya ndo madhara yake. Zamira, kumbe unalitambua hilo. Sasa hivi umeanza kuwaza sasa. Sikiliza nikwambie, mimi nakufuatilia na huwezi amini, kuna kampuni moja ambayo nimesikia inatangaza kazi, ni ya Tina's Company. Kama umewahi kuisikia hiyo kampuni, inafanya kazi kama sisi tulivyokuwa tunafanya. Kwa nini usiende ukazungumze nao? Alafu ukipata kazi una resign Joseph Enterprise, kwa sababu Joseph Enterprise umeshafanya matukio mengi Zamira, yaani sielewi hata nakusaidiaje. Nimeongea na boss, namna alivyokuwa anaongea kwa ukali ni kwamba hawezi kukurudisha hata iweje. Zamira, uliharibu mwenyewe, sasa itabidi upambane kuweza kusolve tatizo, na mimi siwezi kukusaidia tena. Nimeshapigana vya kutosha, vya kutosha kwa ajili yako. Naomba na mimi nifanye kazi kwa amani. Kila wakati unaponiambia kwamba mimi ndo nimekufanya ukaondoka, unakuwa unakosea, kwa sababu mimi siwezi kufanya hivyo. Yaani mimi ninavyoipenda Joseph Enterprise, unafikiri naweza nikaenda kwenye kampuni nyingine? Lakini naweza nikajaribu. Sasa hiyo interview yake nitaijuaje?
Kwa sababu si unajua huko kichwani mimi nilifanyaga interview zamani, na wewe ulinipitisha tu kwa sababu damu zetu ziliendana. Wewe ndo sasa utafute mtu ambaye atakuwa kule, kama unataka kunisaidia uongee naye. Umwambie mimi Kiingereza changu huwaga kinakwama kwama, lakini naelewa. Sio kwamba sielewi, naelewa, naweza nikaandika, lakini kinakuwa kina kwama kwama. Alafu akikubali akanipatia kazi, mimi nitafurahi. Nitafurahi kwa kweli. Na nitaonyesha mabadiliko kwa sababu najua hizi shida ambazo zinanitafuna sasa hivi, ningekuwa nimeonyesha mabadiliko, nisingekuwa katika hizi shida. Nikwambie tu Madam Kikoti, hebu nisaidie, maanake huko jikoni moto unawaka, yaani nikipika hiyo chakula, kifua kinawamba hatari.
Tatizo lako Zamira wewe ni hilo tu. Hivyo una matatizo gani lakini? Mimi najaribu kukupambania. Hayo ni maisha yako, sio maisha yangu, ni maisha yako. Wewe utaamua kama unataka kuendelea kuwa mama ntilie ama utaenda kujaribu interview. Mimi nianze kutafuta tena na watu? Ah, Zamira, utakuwa unanionea. Unanionea tena, unanionea bure. Sikiliza nikwambie. Naona namna ambavyo unateseka. Nimekupa nafasi nyingine, labda inaweza ikakusaidia, lakini kuanza kuniambia tena mimi, come on Zamira, wacha utani. Mambo mengine ambayo unayafanya wage unafikiria. Mtu anapokupambania uwe unashukuru hata kwa kile ambacho anakifanya. Unajua nazunguka kiasi gani kukutafutia kazi? Zamira, wage na shukrani. Watu ambao hawana shukrani waga ni watu wa ajabu na hawafikagi mbali hata kidogo. Tafadhali sana.
Rayu, ni nani ambaye ametoka hapa nyumbani? Yule kijana ambaye ametoka huku ndani kwangu ni nini? Ametoka kutoka huko. Umeanza kuniletea majambazi nyumbani. Yaani mimi nakwambia ukae hapa nyumbani ufanye kazi. Umeanza kuingiza na wanaume ndani ya nyumba yangu. Nilikwambia nyumbani kwangu nataka wanaume. Nilikwambiaje wewe? Si nilikwambia ukae hapa ufanye kazi. Au huyo mwanaume ametoka wapi huku ndani ya nyumba yangu? Alikuwa anafanya nini? Niambie alikuwa anafanya nini kabla sijachanganyikiwa Rayu? Unanijua vizuri jinsi ambavyo nikichafuka namna ambavyo ninakuwa. Umeleta tabia za ajabu ajabu ndani ya nyumba yako. Halafu hata uogopi. Huko kuna babu yako, kuna bibi yako, lakini wala uogopi. Unaingiza kijana, ukaingiza ndani ya chumba chako. Mkamaliza hata kutandika kile kitanda vizuri kutandika. Na lile shuka ukapata kwenda kulitoa. Umesikia? Sitaki habari za ajabu ajabu, lakini leo nataka unieleze una matatizo gani? Huwezi kukaa ukatulia, ukapanda hiyo miguu ukatulia chini. Kwa mtoto.
Bibi, sio kijana mbaya, alikuwa ananifanyia tu maombi kitandani na aliona kwamba nina pepo, ndipo alipokuwa analitoa. Bibi, sijafanya chochote, ni pepo lilikuwa linatoka, ndio maana umekuta tumeharibu haribu vile. Unajua pepo lilikuwa na nguvu bibi. Mi sijui hata lilitokea wapi, kumbe nilitupiwa majini bila mimi mwenyewe kujua bibi. Bibi, nakwambia wakati mwingine nitamuita aje akutoe mapepo na wewe. Bibi, yawezekana hata wewe umetupiwa mapepo, hata mama yangu. Kwa hiyo bibi, mimi sasa hivi nimekuwa ni msichana mzuri ambaye najituma bibi. Huoni namna ambavyo nafanya kazi? Nimekuwa najihusisha na watu wazuri kama wa vijana waombezi wanaonitoa mapepo. Bibi, wala hata usijali. Rayu, siwezi kukuongopea wala kukudanganya bibi yangu. Bibi, nimemleta mchungaji unanipiga. Bibi, kwani nimefanya nini? Nimefanya kipi kibaya? Mbona unapenda kunionea?
Hebu funga hilo bakuli lako sasa hivi kabla sijakutasua mpaka ukashika adabu. Umesikia wewe? Yaani umekaa unanidanganya mimi bibi yako, umekuwa na mwanaume huko ndani. Unasema alikuwa anakuombea. Nimeona maombi yakitiririka na moto. Si ndio? Yaani unanifanya kama ni mjinga vile sikuenda shule. Ni bibi ambaye ni mjinga. Wacha nikwambie, huyu bibi yako unayemuona hapa katika hii dunia, ninajua kila kitu kwa sababu nimekutangulia na ndio maana nikaitwa bibi. Umesikia wewe mtoto? Kama mama yako hajakufunza adabu, kama ulikuwa unaenda kufanya hivi vitu ndani ya nyumba ya mama yako, sio hapa nyumbani kwangu. Tena lile godoro nataka ulifue na sabuni ling'ae kabisa, na sitaki kabisa ulete vitu vya ajabu ndani kwangu. Na ile shuka ukatoe sasa hivi, utalala pale kwenye chaga, utalala kwenye chaga, kwa sababu ukiwa unaambiwa kitu wage kusiki, usikiwe mtoto. Na hayo maombi
Yatashuka. Huyo pepo mwenzake ambaye amekuja kukuombea maombi atakuja kukulaza hapo kwenye chaka. Pumbavu kabisa.